Dar es Salaam Young Africans, then going to Lifa Jadida, Wydad, Casablanca, Algeria,
Yanga. Outside Jadida, Wydad, Algeria, JSK. After hapo nikaenda Saudi Arabia, Qadsia, Al Najma pia Saudi Arabia.
Saudi Arabia, Najma.
Nikatoka hapo ndio niko Iraq.
Oh, safi sana, safi sana.
Ndio.
Kikubwa ambacho tungependa sasa hivi baada ya kila kitu ni kumpongeza Simon kwa kuchaguliwa kwenye hii nafasi yake ya kuwa Chief Scout wa Safari Lager Super Cup. Na hii ina maana gani kubwa kwako Simon?
Kwanza ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini pia ningependa kuwashukuru waandishi wa habari ambao ni Watanzania wenzangu, tunaelewana Kiswahili nikiongea.
Mike, Mike.
Na pia ningependa kutanguliza shukrani kwa wafanyakazi pia wa TBL. Wameweza kuniamini na kunipa hii opportunity kuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ku represent wachezaji wenzangu, lakini pia ni furaha kwangu, na ni furaha kwangu na ni furaha pia kwa familia yangu. Hicho ndio kikubwa.
Okay, thank you, Simon. He was saying that it's a pleasure to him for being chosen. And now, guys, let's go for contract signing between Saimon Msuva and Safari Lager. So now it can be official that Saimon Msuva is our chief scout for Safari Lager Cup 2025. Welcome, Madam Faisal and Camera.
So I will invite you this side so it's easier to sign.
Okay. Yeah.
Thank you for showing the people.
Thank you. Yeah.
As you can see, our contract is not confidential. This is you guys for everyone to see.
Okay.
I'm done. Thank you.
Yes, we'll do the jersey handover.
Okay.
Abdul, can you get the just handle? Thank you. Thank you so much.
As a brand, as Safari Lager, we're extremely an authentic, proudly Tanzanian brand. And we speak a lot about the journey that a champion needs to undergo, and what it really takes to make a true champion. And I think it goes without saying why we identified Saimon Msuva as one of those, because he represents the epitome of football in Tanzania. He represents the football dream in Tanzania. He's got such an amazing story around his journey, where he grew up, his grassroots, and what it took for him to truly become such a champion. So it really, really made sense for us to partner with Saimon Msuva. He's also somebody that is extremely humble. I think we can all attest to that. And he's really, really, really willing to share his story, share his skills, and really pay it forward. And as a brand, as Safari Lager Cup, that is really what we stand for. He really shares common goals and common essence within him, with us as a brand.
Thank you very much.
Asante sana kwa swali zuri. Bonanza linalofuata kama nilivyosema litakuwa ni Jumamosi hii inayokuja ambayo litafanyika tarehe 31 mwezi huu wa 5 na litafanyika pale Nyamagana Grounds, mji wa Mwanza. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha waandishi wa habari watakaokuwepo mkoa wa Mwanza, wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi waje kuangalia na kushuhudia vipaji vya mpira.
Naam, asante.
Cha kwanza ningependa kusema nitakuwa pamoja na TBL kama nilivyosema mwanzo, lakini pia tunakwenda Mwanza. Tunakwenda Mwanza kama dada yangu alivyosema, siku ya Jumamosi, na tunaenda kuangalia vipaji. Lakini hivi vipaji tunavyoenda kuviangalia, hii ni nafasi kwao kuonesha, kwa sababu sisi tunaweza tukasema hatujatokea katika nafasi kama hii ambayo Safari Lager wameweza kuwaamini vipaji na kuweza kutembea mikoa tofauti. Lakini mimi pia nitakuwa na kocha Sekilojo, nitakuwa naye pale Na tukiendelea kufuatilia vipaji, lakini mimi naamini Mwanza kama ulivyosema ametoka Mrisho Ngassa.
Yeah.
Naamini kuna vipaji vingi sana vitaonekana. Ukimtoa Msuva, ukimtoa Samatta, ukimtoa pia wachezaji wengine ambao wanacheza professional, lakini tunaamini tutapata vipaji vingine ambavyo vitakuja kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Nikisema nchi yetu ina maana ni timu yetu ya taifa, kwa sababu watu wengi wanataka kuona timu yetu ya taifa inazidi kukua. Na ukiangalia sasa hivi mpira umekuwa una nafasi kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo hii ni nafasi kwao.
Thanks a lot. Maybe I should.
Safari Lager together with Simon Msuva look forward to gifting football fans with 10 million Tanzanian shillings. And it is really, really simple. So all people need to do is buy one of our promotional packs displayed here. You will recognize the pack as it will give you a prompt that it is a promotional pack. All you need to do is look under the crown. You will find a unique code. Visit www.safarilager.co.tz and simply enter on your favorite football player that you will be seeing alongside the bonanzas that we will be doing. I think the team has mentioned that we have gone Mwanza, we will be visiting Arusha, Mbeya. We've already done Mbeya. We will also do Dar es Salaam. But basically, we ask people to have a view and look at the talent that is up and coming, the talent that we and Simon Msuva will be identifying, and help us identify who of those boys are the best of the best and enter. And that is all that everybody needs to do to win 10 million Tanzanian shillings.
Sawa, sasa
77. Kwa hiyo kura ya kwanza utakaweza kuwapigia ni ya kwetu. Wewe ukitembelea ukurasa huu kabla hujanunua Safari, basi unaweza kutumia kodi ya mwaka 1977. Ukiingiza hiyo namba unaweza kufanya kura yako ya kwanza. Kwa hiyo karibuni hata waandishi wa habari, tembeleeni ukurasa huu muweze kujaribu kupiga kura.
Jua pale pale.
Kwanza ni wapongeze sana Safari pamoja na TBL kwa programu hii ya kuinua vipaji. Ni programu nzuri. Msuva nafikiri anaweza akawa na stori kubwa zaidi katika maisha yake. Nakumbuka na siku ulikuwa sijui ni Chamazi, ulipata dhoruba, mashabiki wengi wakawa wanakuongelea vibaya, wanakuongelea vibaya na maneno makali.
No, taifa ilikuwa ni taifa.
Ilikuwa taifa ile.
Ilikuwa ni taifa.
Nakumbuka ulilia ile. Kwa maana yake safari hii ya football ina jasho, ina machozi, wakati fulani unatoka hata damu kwa lengo la kufikia ndoto zako. Kwa hiyo inawezekana leo kijana ambaye tunamfuata Mwanza akaja akawa Simon Msuva wa baadaye, anaweza akaja akawa mchezaji mwingine mkubwa hapa Tanzania kupitia mashindano haya. Inaweza ikawa platform nzuri pia kwa kijana yote ambaye hakuwahi kufikiria. Maisha ni safari, na kutoka Mwanza kuja Dar inaweza ikawa safari nyingine ya kuanzia safari ya mchezaji yote kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wale wote ambao wako Mwanza, natarajia kuona wakijitokeza kwa wingi na mikoa mingine ambayo tutakwenda na timu mbalimbali ambazo nimesikia zimetolewa hii, watu wajitokeze kwa ajili ya kujisajili. Huwezi jua, kuna mtu anaitwa Wilfred Ndidi, ndio Kumwembe utanikumbusha.
Yeah.
Ndidi kwenye academy aliyokuwa ametokea ilikuwa ni academy tu kamtaani, kalisajiliwa kwenye mashindano fulani hivi madogo huko kwa Nigeria. Akatokea scout mmoja kutoka Belgium, akatokea Msuva na wa Belgium. Akamwona Wilfred Ndidi akiwa hajacheza ligi kuu Nigeria, hajacheza mashindano yote, akachukuliwa akapelekwa Belgium, klabu ya KRC Genk. Ile klabu ilikuja ikapata zile commissions zinaitwaje zile, utanisaidia Edo, nishasahau. Zile considerations za CAF, za FIFA. Ile academy ilikuja kupata almost kama bilioni 10 za Kitanzania. Yaani kamtaani tu, academy kamtaani walimchukua Wilfred Ndidi wakaja akapata pesa. Kwa hiyo huenda academy kako kama Tombo kawapi kawapi ukakachukulia poa, kumbe kakasajili katika mashindano haya. Msuva akamuona mtoto pale akamchukua, na baadaye ikatoka zile commissions za FIFA na kabadilisha maisha. Kwa hiyo niombe sana hasa watu wa Mwanza, mashabiki wa Yanga na wale ambao wana kisununu sasa hivi, pia njooni mjifariji na safari. Huwezi jua safari kashusha hasira ambayo nayo. Karibuni sana. Asante.
Asante sana. Nadhani tumefika mwisho. Labda kama kuna swali, maana tusije kuwa madikteta.
Kuna mwenye swali?
Ongea hata Kizulu tu.
Kwa majina naitwa Urugu Salum kutoka Bugani TV. Swali langu ni kwa wote watatu ambao wako mbele. Msimu uliopita utaratibu wa kuwapata wachezaji kwenye mashindano haya kwenye hii scouting ya Safari Lager ni tofauti na msimu huu. Ni kwa namna gani mnaweza mkahakikisha kwamba mnafanikiwa tofauti na vile ambavyo mlifanikiwa msimu uliopita, kwa sababu tumeona utaratibu wa kuwapata wachezaji uko tofauti na ule wa msimu uliopita. Lakini pia kwa upande mwingine, labda Watanzania wangependa kufahamu maendeleo ya wale ambao walipatikana katika Safari Lager Champions ya msimu uliopita na msimu huu, maendeleo yao, ili iwavutie pia watu wengine ambao pengine wanaamini kwamba hizi ni bla bla, kuhakikishia sasa kwamba vijana wako kwenye mazingira salama
Ngoja hilo nilichukue mimi. Tofauti ya jinsi mchakato wa kupata timu kama ulivyotaja kweli ni tofauti. Mwaka jana tulikuwa tunawaita mchezaji mmoja mmoja ambaye anajiamini aje kujiandikisha, na walipokuwa wanakuja kujiandikisha, tulichokuwa tunafanya tulikuwa tunawapanga sasa kwenye timu kutokana na position zao, alafu ndio wanacheza. Na pia walikuwa wanacheza kwa muda mfupi kidogo, ilikuwa kama dakika 10 kuangalia vipaji vyao, na kutokana ule ulikuwa ni mwaka wa kwanza, tukaona mapungufu na tuna nafasi ya kuboresha. Kwa hiyo tulivyoboresha sasa hivi tunaziita timu zije kamili, kwa sababu katika kucheza ili kuweza talent yako ionekane vizuri na ucheze comfortable, mara nyingi kuna ile uzoefu wa kwamba tumeshakaa kama timu. Ukiwaweka timu kwa hapo kwa hapo, wengine kidogo wanaweza wasiweze kucheza vizuri. Na pia tumeongeza muda wa kucheza, tunafanya sasa hivi muda wa dakika 30. Kwa hiyo timu zote zinazocheza zinakuja kwanza kujiandikisha kama timu, na pili wanapata nafasi ya muda mrefu kidogo kucheza wa dakika 30. Pale tumeamini kabisa kwamba unatoa nafasi nzuri ya wao kuweza kuona kuonyesha vipaji vyao, na pia hata kwa mascout kuweza kuangalia na kuona vipaji hivi. Kwa hiyo hiyo ndio umekuwa mabadiliko ambayo tumefanya kama maboresho tuliyofanya. Yeah. Na
na maendeleo.